Vijana mlio hapa, usije mahala ukasema wajua mimi sikumtaka, amekuja mwenyewe, kumtafuta simtafuti, akija mwenyewe simwachi. Kaida shaitania, iblisia, jahannamia, nifakia, si kaida hiyo. Kwani unamuita bwana mwenyewe anitafuta? Vijana leo wangapi ndani ya miji yetu na vijiji vyetu kama hivi? Subhanallah, wameweza kumilikiwa kijana mdogo na mama wasiokuwa na heshima, amlisha kama kumlisha paka, ampa chakula, ampa kinywaji, amuuliza ataka fulani gani, fulani gani na suruali gani. Mtoto yule amekimbia, hataki kuona wazazi wake, hataki kusoma, hataki kazi, amewekwa na jimama ambalo hata haliwezi kumzalia mwana kabisa. Yeye anaishi huko. Mama kama hao wasiomcha Allah tabaraka wa taala. Zamani ilikuwa watu walaumu wale wazee, watu wazima wanaodanganya visichana vidogo. Leo mambo yamekwenda, yamepiga hatua zaidi. Kuna na kina mama watu wazima leo katika miji yetu huweka vijana wadogo, akampotezea mustakbal na future yule kijana, hatopata naye mwana, hatoendelea, amlisha kama kumlisha paka. Yaakulu wa yashrabu wa yanam, yaakulu wa yashrabu wa yanam, na kijana anaishi namna hivyo. Wewe kijana wa Kiislamu usiseme mimi ni kijana, huja kuwa kijana kuliko Yusuf. Humshindi Yusuf alayhi salam. Usiseme damu yangu yaenda mbio, haiendi mbio kuliko Yusuf. Haiko na moto kuliko damu ya Yusuf, haiko na vuguvugu kuliko ya Yusuf, haijapashwa moto kuliko damu ya Yusuf alayhi salam. Manabii wana nguvu zaidi katika masala hayo, lakini aliacha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Vijana wa Kiislamu leo ambao watusikitikisha sisi, twasikitika leo na wazee wetu, uone vijana wa Kiislamu ndani ya Mombasa na ndani ya Malindi na Kilifi na South Coast, sehemu za Ukunda na sehemu nyingineyo, kijana wa Kiislamu azunguka na mama ambaye mama huyo labda ametoka nchi nyingine ule kule Ulaya, ni mzungu, na kijana wa Kiislamu humfuatafuata kama yeye ndio imamu na huyo kijana maamuma. Tunaishi namna hivyo leo vijana wetu. Wangapi ambao wana watu ambao si Waislamu, wanawake wa kizungu, wa Kifaransa, wa Kiamerika, wa Kieurope, vijana wanafuatana nao, na watoto wa kike nao wamekuwa wao hata kuolewa hawana haja, kwa sababu wana marafiki ambao ni wazungu. Hawataki kuacha mambo haya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, ni wakati unaoitwa al-audatu ila al-haq, wal-audatu ila al-islam, wal-audatu ila sharia, wal-audatu ila kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislamu, kila mmoja ajijua lile ulilonalo acha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Ikiwa la kumkhalifu Allah tabaraka wa taala acha,